Naitwa Dr. Otilia Gowele. Mimi ni mchambuzi wa sera mwandamizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, lakini katika mkutano huu nimewakilisha Idara ya Mafunzo na Uendelezaji wa Rasilimali Watu ya Wizara ya Afya na pia ni mshiriki katika mkutano huu. Huu ni tuseme ni mkutano wa kazi. Tuseme ni symposium, ni mkutano wa kazi wa kitaaluma ambao chuo hiki chetu cha SEDA kinahitimisha mafunzo kwa kipindi cha miaka 3 kwa mara ya kwanza tangu kianze kutoa mafunzo haya ya wataalamu wa mifumo ya afya au taarifa za afya kwa tafsiri sahihi, Health Information Science graduates. Kwa minajili ya mafunzo, si kwa sababu tu ni ya kwanza. Ili mafunzo kabla hujawahitimisha wanafunzi lazima ufanye tathmini ya mafunzo hayo ili yakusaidie na wewe kuboresha mafunzo hayo zaidi na kuangalia matumizi ya hao wahitimu kwa jamii. Sasa kwa chuo cha SEDA tunakipongeza kwanza kwa kutekeleza jukumu lake la kitaaluma kuhakikisha kwamba wanafunzi si wanamaliza na kuondoka, bali wanaacha taarifa sahihi za kuboresha mafunzo haya na kwa wale ambao wanaweza wakaja kuja kusoma kwa siku zijazo. Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na taasisi zake imekuwa ikikusanya taarifa za afya kwa kupitia mifumo mbalimbali, lakini hasa hasa tuna mifumo ya DHIS na HMIS, Health Information Management Systems. Sasa katika mifumo ile, ili ikupe taarifa sahihi, lazima uwe na wataalamu walio na ujuzi wa kuchambua na kusema nini na kutathmini zile taarifa zinavyoingizwa katika ile mifumo, na hasa hasa taarifa za matibabu ya wagonjwa, taarifa za matumizi ya dawa, chanjo na kadhalika, kuona kwamba je, zinaendana na matatizo wanaokuwa nayo wananchi. Wagonjwa wanavyo kwanza tunaipongeza sana serikali kwa sasa hivi katika hospitali zetu zote karibu zote sasa hizi zinatumia mifumo ya afya ya kielektroniki. Kwa hiyo taarifa zote za wagonjwa zinaingizwa katika mifumo ile. Kwa tunatumia Health Records Management experts ambao tulikuwa tumewaajiri katika hospitali zetu. Taaluma ndio inaendana, lakini haijajikita zaidi kama ambavyo tumeboresha huu mtaala ulioko sasa.
Kwa majina naitwa Steven Soka Saiz, ni mkuu wa taasisi ya SEDA, ambayo hii ni taasisi inayotoa mafunzo kwenye sekta ya afya ikilenga zaidi katika kuimarisha wataalamu katika sekta ya afya kwenye maeneo kadha wa kadha kama ambavyo nitawatajia. Jukumu letu la kwanza ni kuandaa wataalamu kwenye sekta nyingine kama mlivyoiona hii ya leo ya Health Information Science. Jukumu la pili, tunawaendeleza wale ambao tayari wako ndani ya kazi, sasa wanakuja hapa kuongeza ujuzi zaidi, tunatoa upgrading course. Jukumu la tatu, tunawaandaa walimu kwenye vyuo vyetu vya afya, kwenye hospitali zetu zote tuna taratibu za kuendelea kupeana mafunzo tu hapo kazini, tunaziita on job training. Sasa wale wanaokwenda kuratibu hizo taratibu au hayo mafunzo yanayotolewa kwa kazini, tunakuja kuwajengea uwezo wa namna ya kufikisha hicho wanachotaka kukifikisha kwa watu katika njia sahihi na ambayo inakubalika kitaalamu. Kwa Tanzania hiki chuo kina upekee wake. Jambo la kwanza, kama nilivyozungumza kwa kozi ya Health Information Sciences au wataalamu wa sayansi ya taarifa za afya, hiki chuo ndio kilichoanzisha hii kozi na ndio chuo ambacho kwa mara ya kwanza tunapata wanafunzi wanaohitimu. Lakini pamoja na hiki kuna vyuo vingine ambavyo vimezaliwa viwili baada ya imeanzishwa hapa, imetathminiwa na kuona kwamba sasa tunaweza tukaanza kupanua na kuongeza wanaodahiriwa kwa ajili ya kuanza mafunzo haya kulingana na uhitaji wa serikali.
Kwa majina naitwa Amina Rajab Juma, ni mwanafunzi wa Health Information Science NTA Level 6. Nilijiunga na chuo cha SEDA toka mwaka 2017 mpaka hivi leo mwaka 2020. Tupigia moyo kwamba it's effective in the area of health Sectors. Kwa mfano, kama sisi hapa we are capable of managing health records katika health facilities tofauti, lakini pia we can do various researches, we can be research experts pia kwenye library context. Tuna masomo ambayo tumesoma in the context of library, pia tunaweza tukawa librarians.
Jina naitwa Edbil Anderson Muhanyi, ni mwanafunzi wa SEDA kupitia kozi ya Health Information Science ambayo ilianza mwaka 2017 mpaka mwaka huu tunahitimu mwaka 2020. Nimetokea Kigoma, nimemaliza form 4, nilikuwa nasoma katika sekondari inaitwa Levi Ibungwa Sekondari. Nimeweza kuchaguliwa kuweza kujiunga katika kozi hii. Ilikuwa ni miongoni mwa watu 25 ambao walipendekezwa. Nasema kwamba tulikuwa tumeomba maombi watu wengi sana, karibia watu 800. Kwa watu 25 ndio walikuwa wanatakiwa kuweza kufika kuendelea kama kuanzisha katika programu hii. Namshukuru Mungu, programu hii ni programu nzuri ambayo imeweza kutupa ujuzi mwingi na uwezo wa kuweza kutafsiri kazi zote zinazofanyika katika wizara, kazi zote zinazofanyika katika hospitalini na taasisi zote za kiafya. Tuna ujuzi kupitia programu mbalimbali, tunaweza tukaingiza data ambazo zinaweza kusaidia kuleta manufaa katika mpango wa kukusanya data kwa watu wa research ambao wanafanya utafiti kupitia mbalimbali. Tuna uwezo wa kuchambua data zile na kuziweka katika programu mbalimbali.